Kazini kwenu basi wafanyakazi wachache. He, mara hii zamu ya kwenda night imefika. He, na saizi saa 2 hii, saa 2 na robo. Unaenda night? Mbona kama ghafla ghafla hii night? Ah.
Jamani, mme wangu, sijui kwa nini boss tena kanipangia night mapema, ila ndo kazi sasa, tutafanyeje mme wangu? Nivumilie, kesho mi narudi mme wangu, ndo majukumu sasa, ndo kazi sasa, ntafanyeje? Bosi kanipangia night tena mapema, usiwe na wivu mme wangu, mi nitarudi.
Ha, mi wala sikuzuii mke wangu Jasmini. Mi najua kazi ndo kila kitu. Asiyefanya kazi na asile. Hata Biblia imeshasema. Ila hizo night isije kabadilika ikawa kama msemo wa wazungu ikawa nightmare, yani ndoto za kutisha. Hakika utakuwa umeubongonyoa moyo wangu. Jua mimi mke wangu Jasmini, mama wa watoto, nakupenda. Anakuomba ziwe night za jobu kweli, night za kwenda kazini, sio zisije kawa tofauti, night ikawa night za kuzini. Mke wangu utakuwa umeninyosha kamoyo kangu, nakupenda, sitoweza kuvumilia, sitoishi bila wewe. Kwa hamna shida, nakutakia kazi njema na safari njema na urudi salama.
Imetimia saa 6 kamili usiku na hii ni taarifa habari kutoka Go TV. Kwanza ni muhtasari wake. Kijamii, mwanamke mmoja aliyejulikana kwa jina la Jasmini mwenye umri wa miaka 26 amekutwa akishambuliwa na wanawake. Hii ni baada ya kufumaniwa na mume wa mtu katika gesti, na kwa bahati nzuri wasamaria wema wakamsaidia na kumuhifadhi katika sehemu salama. Na kwa taarifa zaidi tunaendelea kufanya uchunguzi, tutawajulisha.
We, hii inawezekaneje? Hii taarifa ya habari hii ya uongo kweli? Ha, huyu Jasmini, lakini akina Jasmini wengi, kwamba anaweza kawa mke wangu. Mke wangu alisema anaenda night, anaenda kazini, ila kananichanganya hapo. Anasema kana miaka 28. Mie kama aliwahi sema hivyo. Hapa niende kazini kwake nikajilizishe kwamba ananichiti. Nikapate ushahidi huko huko alienda night au ndo yale yale ya nightmare. Hawa na night nyingi nyingi mke wangu. Hamna, nikajilizishe. Huenda hapa naliwa hapa. Hapa hamna, nikajilizishe tu kazini kwake, hospitalini kwake.
Mzee, kwanza habari yako. Lakini pia nikuombe cool down, eh? Punguza temper. Lakini swala lako kidogo linanipa mashaka. Oh, yaani wewe unaniambia mke wako amekutuma uje ulizie ratiba ya kazini kwake? Anyway, ila yani kwa nini akutume hivyo? Ila anyway, kwa ratiba inavyoonyesha yeye alitakiwa aje hapa kesho kutwa. Sasa sijajua swala lako unalenga nini, unataka nini? Eh?
Umeona? Umeona? Hizi night. Night hizi, night. Sasa sijui yupo saizi, sijui yupo night part ngapi? Si night ya part 2. Season ya ngapi night, mke wangu Jasmini? Umeniambia unaenda night kazini, hospitalini. Sasa hiyo night ya night gani hii? Na nashukuru huku nimesikia kwenye taarifa ya habari wamekubongonyoa. Wangepiga hadi huko sehemu za nani zizibe. Ha, daktari, mimi nimeamua kuzunguka zunguka we kukwambia ili unipe majibu ya moja kwa moja. Na ratibu unasema itakiwa aje Aje. Yani daktari, hizi night hizi, tutakutana tu nyumbani nione walivyomnyosha, wamembongonyoa wanawake wenzie. Unajifanya hey, unapenda umeniacha mimi. Hey, umefumwa sasa, wamekunyosha na mimi nikija nanyosha. Jamani we Jasmini, we muuaji nye mwe. Anadanganya tena, anadanganya. Eti anasema kabla hajafika night alipata ajali. Ajali gani wakati kila miki ushahidi wote nimeupata, taarifa za habari zimetangaza, nimefika hospitalini haupo. Eti ulipata ajali kabla ya kufika kazini. Wewe anadanganya. Ya, anadanganya tena. Mwezi night nye mwe. Hii night hizi night kumbe zipo nyingi nyingi, nikajua nisinge. Jasmini.
Nakuomba dada yangu, kaka yangu, subscribe basi.